Kupitia Tinga nambari moko GOSSIP Gospel Unlock, niambie unaitizama kutokea wapi sasa hivi. Hapo chini umepewa press kwa ajili ya kudropisha comment yako, lakini usisahau pia huwa tuna subscribe kupitia maandishi mekundu hapo chini. Pembeni pia una turn on notification kengele, hiyo ni tiketi yako ama kiingilio chako cha uhakika kabisa ili uwe wa kwanza kupata haya mazuri kutokea hapa kwetu Gospel Unlock. Lakini pia usisahau mwanadada bibie Kajala Masanja bwana ameamua kuja na maneno fulani hivi ya busara. Kama uko vizuri na unanikumbuka vizuri, nadhani kupitia vipindi ambavyo vimepita nyuma nilikuletea pia mfululizo wa baadhi ya segment ambazo celebrities wanajaribu kuandika yale maneno ya busara, na nimekuwa nafanya hivi mara kadhaa, angalau basi ujue pia kwamba hawa ndugu zetu kuna time ambayo huwa wanafanya ama wanaandika vitu ambavyo ni vya msingi. So nimekuwa na huu mchezo kidogo, lakini nimeipenda ambayo amekuja nayo bibie Kajala Masanja. Huenda wewe pia haukutegemea, lakini ukikaa na peni yako ama karatasi nzuri ama sehemu nzuri ya kuandika kumbukumbu itakuwa inapendeza zaidi, kwa sababu kuna maneno ambayo ukiishi nayo yanafanya kazi, na ni mara chache au mara nyingi watu hupuuzia baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya celebrities vile vya msingi na ule ujinga wakaishi nao na kufanyia kazi. So hiyo mimi nimekuwa mara nyingi siipendi, lakini natamani pia haya mazuri tuyafanyie kazi, kwa sababu pia ni mambo ya msingi. Alichokiandika Kajala wa Masanja akiwa gym, kuna picha moja ameposti kali sana akiwa yeye pamoja na mwenzake fulani hivi kwa mbali, sijajua kama ni Paula ama ni nani, lakini ni bidada mwenzake ambaye wako gym kwa ajili ya kuweka mwili fiti na mambo mengine kibao. Lakini alichokiandika ukijumlisha na kasumba ambazo amekutana nazo hapa katikati, ametuandikia maneno yafuatayo. E bwana, amini ya kwamba kila mtu ana busara, kama hayajakukuta yako kwa mwenzako, yakikufika utaitwa mjinga. Sijui kama tunaelewana hapa ama nirudie kidogo ili make sense. Kuna ndugu zangu ambao pia huwa mnachukua na kuzifanya caption kwenye status zenu ama kunako kurasa zenu za Instagram, Facebook pamoja na huko Twitter. Labda nirudie kwa faida yako pia. Ameandika yafuatayo: kila mtu ana busara, kama hayajakukuta yako kwa mwenzako, yakikukuta yakikufika utaitwa mjinga. Yaani kuna ile moment ya kuwa na kitu ama tatizo ambalo lipo kwa mwenzako, kwa muda huo ukilitizama unaona kama mwenzako fala hivi, lakini the time ambapo linageuka na kuja kwako unakuja kuonekana kama wewe ndo utakuja kuonekana wewe pia mjinga. So huo muda ambapo unamwona mwenzako mjinga, ni muda ambao ana lile jambo ambalo unamuona yeye mjinga kwa sababu halijakukuta, lakini likikukuta wewe pia utajiona na akili, afu watu wakisema hutumia akili kama unaojio, kama wanakuonea hivi. Amesema hivi kutokana na mambo pia mengi ambayo yamemkuta hapa katikati. So inafikia moment kuna watu wanamuona kama ana akili hivi, lakini ni moja kati ya kitu ambacho amekiongea kwamba ikitokea hiki kitu ambacho kimemkuta yeye kimekukuta wewe, sasa na wewe kwa muda huo utaonekana kama ni mjinga pia, lakini kwa sasa hivi unaweza ukamwona kama yeye ndo mjinga kwa kitu ambacho anakiona kwa upande wake. So si vizuri kumlaumu mtu ama kutoa hukumu, kwa sababu pia kazi ya kutoa hukumu Mwenyezi Mungu kama ambavyo ametuambia ni kazi yake yeye mwenyewe kupitia maandiko matakatifu tumeambiwa hivyo, ni kazi ya Mwenyezi Mungu kutoa hukumu. So tusimlaumu mtu kwa kujifanya sisi ndo safi kivile, kwa sababu haya matatizo na hizi changamoto mwisho wa siku huwa zinageuka bwana. Anaitwa Paula, anaitwa Kajala Masanja, kumlazi, anaitwa Kajala Masanja ndo ametoa hii caption nzuri ya leo ambayo itakufanya isogeze siku yako poa. Na mimi huwa napenda kukusogezea vitu vya aina hii ambavyo vinaweza vikafanya siku yako ikakaa poa, kwa sababu haitakuwa na maana kama eti Gospel Unlock muda wote tutakuletea zile story mbovu mbovu tu ambazo wamezifanya hawa ndugu zetu, lakini ni vema pia tukiishi na mazuri ambayo wanayafanya kama hivi kupitia caption zao, inakuwa inasaidia na inaweza ika make sense pia. So mimi naamini umelichukua hili leo na umelifanyia kazi, kwa sababu ni moja kati ya mambo mazuri ambayo yanaweza kukusaidia na ukachekecha akili yako sana. Bwana, ukipita kwenye peji tofauti tofauti za mitandao ya kijamii naamini unakutana na Gospel Unlock pia.
Hakikisha huko una follow kupitia Instagram, lakini pia una like kwenye peji zetu zote za Facebook kama Gospel Unlocked. Tunao magroup pia kibao ambayo tunaweza tukaconnect muda wote. Huko ndiko ambako tunajidai sisi kama wanafamilia wa Gospel Unlocked. Kesho amini kwamba ndio ile siku ambayo ulikuwa naamini itakuwa bora zaidi ya leo. Bwana, yes, yo in another time.